Katika Waefeso 8:28 wanasema mwizi asiibe tena, badala yake afanye kazi kwa bidii, akifanya kazi njema kwa mikono yake, ili awe na kitu cha kumgawia mtu mwenye uhitaji. Mwizi asiibe tena, badala yake afanye kazi kwa bidii, akifanya kazi njema kwa mikono yake, ili awe na kitu cha kumgawia mtu mwenye uhitaji. Neno la Biblia hilo. Kumbe bado tunasisitiziwa wizi si tabia njema, si ndio? Ehe, wizi si tabia njema, lakini mwizi sio lazima yule tunayempiga mawe barabarani jamani, si ndio? Kuna wafanyakazi hapa, hebu nyosheni mikono. Wafanyakazi, nyosha mikono. Mko wengi najua, lakini hata kule shule wezi tuko wengi, wezi tuko wengi kule kazini, si ndio? Kule kazini unataka kudokoa, mwibie mwajiri, na hili ni tatizo kubwa la kitaifa. Sawa, tunadokoa katika kila nafasi tunakopewa wajibu, tunataka kudokoa, tunataka kupinda, na kupinda pia ni wizi, si ndio? Tunaambiwa kwamba badala yake tufanye kazi kwa bidii, na tukifanya kazi kwa bidii, mbona tutapanda, mbona tutafanikiwa kwenye kazi zetu.